My beautifier.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you, my beautifier.
My beautifier, taking away the shame,
You have You've taken away, made my life so beautiful, my beautifier.
the pain, Taking away the shame,
Taken away, yeah, just like you, Jesus.
Amen. Let's appreciate Jesus for the choir. God bless you for that wonderful performance. Mungu awabariki sana. You can take your seat. God bless you in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo team. We thank God. Tunajua ni kazi kubwa amefanya. Friday walilala hapa kwa mkesha, performing the whole night, na tunashukuru Bwana. Salimia mtu mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kanisa ni mahali ya furaha. Kanisa ni mahali ya furaha. Unajua kuna furaha ingine huwa unafurahi hapa, huwezi furahi nyumbani. Ukitaka kujua hata mimi tuende na pastor nyumbani nimwambie hebu nisalimie. Haleluya. Unajua hata kuna watu wa kusalimia nyumbani. Umezoeana tu level. Hata mkiamka ni kuenda. Sasa salimia mtu vizuri, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mzee mmoja nilimtembelea kwake siku moja. Kwa ninafundisha watu umuhimu wa kusalimiana asubuhi. Akaniambia wako na 35 years in marriage, mke wake hajamsalimia. Haleluya. Hebu kama umekaa karibu na your spouse akusalimia, inaweza kuwa ni kanisa ni mahali pazuri sana ya kusalimiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha kwa ibada ya leo. Ni ibada ya baraka sana. Leo ni siku ya baraka. Haleluya. Na tunamshukuru Bwana kwa kutupatia nafasi kuja katika nyumba ya Bwana. Wacha niwaambie neno ambalo ni la baraka. Ukiangalia wiki kuanzia Monday up to Sunday, ni mambo mengi sana huwa imefanyika na imefanyikia watu mambo ambayo ni mambo ya kuhuzunisha, mambo ya kufanya watu wakose furaha. Ukiona tumefika kanisani asubuhi, unayo jambo ya kumwambia Mungu asante. Haleluya. You have a reason to thank God. Kwa sababu ni mambo mengi huwa imefanyika. Kwa hivyo ninawakaribisha kanisani na usikie Mungu alitaka ukuje hapa usikie neno lako la baraka. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko na mchungaji tumekuwa pamoja na yeye, Pastor Wanjala, hebu simama. Haleluya. Haleluya. Sasa kuanzia leo usiwe unakaa hapo, kuja uonyeshwe na huyu mzee mahali utakuwa unakaa. Kuja tu hapa mbele. Najua wachungaji wakikuja hapa baadaye unaona huwaoni wanabarikiwa. Hapa hata wachungaji wanabarikiwa. So God bless you, man of God. Vile umekuja hapa sasa nimekuleta leta mbele kwa sababu sasa hiyo ingine ni baraka. Let's appreciate Jesus. Jesus mighty name. Kwa hivyo Mungu awabariki. Tunataka kuona leo ushindi juu ya maovu ambayo hujirudia katika familia.
Kwa kizungu tunasema victory over evil family patterns. Victory over evil family patterns. Ushindi juu ya maovu ya kujirudia. Kuna mambo tunaita maovu ya kujirudia, evil pattern. Maovu ya kujirudia. Haya ni mambo yanajirudia katika maisha ya mtu, yanaweza kuwa yanajirudia katika familia, unayaona ilitendeka mahali fulani ama ilitendekea mtu na inajirudia. We call them evil pattern. So in this service today, God gave me a word, victory over evil family patterns. Hii ni maovu ya kujirudia. Pattern tutaona ni mambo inajirudia, na yale mambo ikijirudia inaweza kupiga mtu vita, na yule mtu hata tukisema kuna ushindi, unakuta yule mtu hawezi kuona ushindi ama mkono wa Bwana, kwa maana kuna maovu ya kujirudia. Haleluya! Kwa hivyo katika ibada ya leo, kwa neema ya Kristo, ninaamini Mungu atatusaidia kupitia neno lake, kwa maana sisi ambao tuko kanisani na Mungu ametufanya Wakristo, sisi tuna nafasi tumepewa na Mungu, na kuna mambo Mungu hupenda atutenganishe nayo. Yale mambo yanaweza kuwa ni maovu, na unaweza kuwa kile unapitia leo, kile kinafanya ulie sio chako, ni kitu ya kujirudia. It is a family pattern. But in the name of Jesus, as we shall be ending this service, you shall be delivered and be separated from any evil pattern in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka tuone neno la Mungu kitabu cha Isaia chapter 8 verse 18. Victory over evil family patterns. Maovu ya kujirudia. Kiswahili inaitwa maovu inajirudia katika familia. Evil pattern. Maandiko inasema, behold, I and the children whom the Lord has given me are for signs and wonders in Israel. From the Lord of hosts who dwells in Mount Zion. Yangu kuna neno moja inakata. Hallelujah. Hallelujah. Hebu tusome pamoja. Sasa kama unaona hapa, hebu soma. Behold, I and the children whom the Lord has given me are for signs and wonders in Israel from the Lord of hosts, who dwells where?
On Mount Zion.
Who dwells on Mount Zion? Hii ilikuwa ni neno la kinabii, lilikuwa linatolewa kwa wana wa Israeli, na Mungu alikuwa anasema, anaambia Isaia, ambia watu wangu. Sasa wanaambiwa Waisraeli pamoja na watoto wao watakuwa wa ishara na miujiza. They shall be for signs and wonders. This means katika anga ya kiroho kuna yale mambo huwa inafuatana na mtu, lakini kulingana na maono na makusudio ya Mungu, mtu ambaye ni Mkristo, yule mtu kile anastahili kuona katika maisha yake ni ishara na miujiza. Signs and wonders. Make this your verse, because vile tunasema victory over evil family patterns, God shall make your life a life of signs and wonders.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Signs and wonders. I and my children, signs and wonders.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na yule Mungu anasema, kwa maana kwa Biblia Mungu ako majina nyingi, anasema it is God who dwells in Mount Zion. Mount Zion is the house of God. Anytime you are connected with the house of God, you and your children, you are for signs and wonders.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama ninahubiria mtu, lakini nataka kuweka msingi ndio uelewe.
Amen.
Kuna mambo ikirudia sio yako. Inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa kisirani, lakini uanze kujitabiria, I am for signs and wonders. Shall be your portion in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. I want to show you, when we speak about a pattern, Tukisema mambo inajirudia, pattern means three things. Pattern means three things, very, very important. I want to show you what is a pattern. Watu wengi hapa wameshawahi kushona nguo, na ile nguo kwanza inatengenezewa mfano fulani, ile inapimwa alafu itengeneze ile nguo. So a pattern, number one, is a model or a guide for making something. A pattern is a model or a guide for making something. That is what we call a pattern. Is a model or a guide for making something. Tunasema hii ni pattern ya kushona nguo. Hii ni pattern ya kutengeneza kitu fulani. Now listen to this revelation. Sisi ni mfano wa Mungu. We are created in the likeness and image of God. Na hii ni kumaanisha katika maisha yetu ile pattern inastahili kuonekana is a godly pattern.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
It's not a pattern of sickness. It's not a pattern of failure. It's not a pattern of poverty. You carry a pattern of God because a pattern is a model. Ukienda kule town unaonaga wale wanauza maguo. Kuna vitu huwa wametengeneza zinafanana na mtu. Ndio ile nguo ikiwekwa ndani, that is a pattern, inaonyesha mtu, is a model. Hallelujah.
Amen.
Pattern number 2. A pattern is a regularly repeated arrangement of lines or shape. A regular repeated arrangement of lines or shape. That is a pattern. Hii ni kitu ambayo inajirudia. Pattern ni kitu inajirudia, ilifanyika, ilitengenezwa, inatengenezwa ingine, inatengenezwa ingine. It becomes a pattern. It's a regularly repeated arrangement of lines or shape. Hallelujah.
Amen.
Pattern number 3 is a habitual way of doing things. A habitual way of doing things, number 4. Inaweza kuwa ni tabia fulani, na hii tabia huwa inajirudia, na nitakuonyesha katika maandiko kuna watu walifuatwa na maovu ya kujirudia. Maovu ilitendeka ila kwa familia, baadaye ikajirudia kwa maisha ya wale watu. Kuna dhambi zinaweza kuwa zimefanywa katika familia yenu na sio wewe ulifanya, lakini zile dhambi ziko na sauti. Zile familia watu walienda kwa waganga, labda kule uganga ukafanyika, sio wewe ulifanya, lakini bado yale mambo yanajirudia katika maisha yako. Hallelujah. It's a habitual way of doing things. Ni vitu zinajirudia. Hallelujah.
Amen.
I want to show you something in the Bible. Naweka msingi ya hii neno kwa sababu hii ukielewa kuna maovu ambayo utapigana nayo. Na hata tukiomba hapa katika ibada ya leo kwa jina la Yesu, na kuombea mahali uliko katika jina la Yesu, any evil pattern that has been following your destiny, it will expire today in the name of Jesus. May the God of this altar disconnect us from any evil pattern in your life in the name of Jesus Christ.
Amen.
Luke chapter 20, the verse 29. Put for us Luke chapter 20. Luke 20, Luka 20, mstari wa 29, 32. Nataka nikuonyeshe maovu ya kujirudia. Evil patterns in a family. Evil patterns in a family. Luke chapter 20, the verse 29 to 32. Victory over evil family patterns. Uone kuna mambo inakaa ikijirudia na ni maovu. It's not good things. Ni mambo ambayo inafanya mtu alie. Ni mambo ambayo inafanya mtu ateseke. Ni mambo ambayo inafinyilia maisha ya mtu. Na yule mtu akikosa kuelewa maisha yake atateseka sana. Hallelujah. But I say not again after this service.
Amen.
This is your service today.
Amen.
Kama familia yenu kuna maovu ya kujirudia, leo tunadili nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu aseme amina. Tafuta Luke chapter 20. We want to see Luke chapter 20.
Hallelujah. Luke chapter 20. I want to show you one family. Familia moja. Na uone kile maandiko inasema. Mstari wa 29 mpaka 32. So maandiko inasema, acha nisome kabla aweke hiyo ya screen. There verse 29. So Biblia inasema, basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtoa yule mke akafa kama hana mtoto. Hata watatu akamuoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Hallelujah.
Amen.
This is a very sad story for a certain family. Anza mstari wa 29. Start verse 29. Very sad news for a family. Hii familia ilikuwa na maovu ya kujirudia. Family pattern. Very evil family pattern. Verse 29. Wacha tusome hii ya Kizungu. Now there were seven brothers, and the first took a wife and died childless. Continue verse 30. And the second, continue that one. And the third married her, and the same way all seven died, leaving no children. Hallelujah. Leaving no children. Continue. Finally, the woman died also. Hallelujah. Hebu inua mkono wako wa kulia. Father, I declare in your presence now, any evil pattern that has been following our destinies from our families, we declare by the grace and anointing of God in this service today, that pattern to be broken, that pattern to expire. And I bring the blood of Jesus, any demonic pattern to expire today. In Jesus' precious name we have prayed.
Amen.
Somebody celebrate Jesus. You shall be delivered from any evil pattern.
Onye nwe anyị ezitewo ndị mmụọ ozi ka nọnyere anyị. You are the living God. Oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the